Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
Jamani, mmemuona Samia mama, nasema yuko makini jamani, mama. Jamani, mmemuona mama, mama.
Lakini naomba nikiri pia, siku zote maendeleo ni mchakato, ndugu zangu. Inawezekana yapo mengine ambayo hayajatimia kwa kiwango cha 100%, lakini jitihada na malengo na nia imeonekana, inawezekana imefika 60%. Hivyo basi tunaendelea kuombeni sana ndugu zangu, siku ya tarehe 29 endeleeni kuiamini CCM na wagombea wetu, na hawa wagombea ni watatu. Wa kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia oye! Lakini wa pili ni Daktari Leonard Akwilapo, Dr. Akwilapo oye! Na watatu ambaye ni muhimu sana, dada yenu, mama yetu, mkazi mwenzetu, mkulima mwenzetu, mama yangu Mama Mary. Mama Mary oye! Hapo vipi? Naomba niendelee kuwathibitisheni ndugu zangu, wagombea hawa watatu niliowataja ni wagombea mahiri, mashuhuri, lakini wana uchungu sana kuendelea kuwaleteni.
Wana Masasi, sisi ni mashahidi. Yapo mambo mengi yamefanyika ambayo sisi tunayaona kwa macho, lakini kama bila itoshi, hata kama wewe mbishi wa kiasi gani, jamani, hata salfa tunaopewa ya bure ila tuikumbuke kwamba tukimchagua Dr. Akwilapo akasaidiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yataenda bamba. CCM oye! Lakini naomba niwapongeze watu wa kata ya Chanikanguo. Chanikanguo nimewagundua ni watu wenye upendo, watu wenye kusikilizana, watu wenye kukubaliana. Mwaka huu hamkutaka kuhangaika kwa nafasi ya udiwani. Alipojitokeza mdogo wangu Mary Mtambalike, mulikubaliana, na ndiyo maana amekuwa mgombea pekee kwenye kata ya Chanikanguo. Niwaombe sana kusikilizana huko, kuaminiana huko, twendeni tukakutimize tarehe 29 kwa kumpa kura za ndio za kutosha zote kwa wale ambao tumejiandikisha kupiga kura. CCM oye!
Pamoja na majukumu yote hayo, nikasema sasa uzoefu niliopata kule, ujuzi niliopata kule, ustadi niliopata kule na maarifa yote hayo niwaletee watu wa Masasi na nyewe mnufaike. Hapo si sawa jamani? Si wanasema mwandetezi nauma marejeo ngamani? Ndio nimekuja ngamani sasa, mnanipokea pale? Kwa hiyo muwe na uhakika kwamba uwezo tunao, uzoefu tunao wa uongozi, changamoto tumekutana nazo huko na zilizopo tutaziona, tutazitatua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niwaambie watu wa Masasi, mmelamba dume. Kama mnacheza karata, mmelamba dume tena la jembe. Tutakaa chini, tutayafanya mengi pamoja nanyi, najua, kwa sababu najua kura si nitapata. Kwani kura zina utata kule? Kina mama kule, semeni basi. Nyosheni mikono kama kura zipo. Zipo eh? Sasa tunafanya kazi hapa. Lakini mnavyojua kinara mkuu, mambo yote tunayoyafanya hapa, mmeyasikia maendeleo mengi yaliyofanyika mkoa wa Mtwara na wilaya ya Masasi. Kinara namba moja ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akija mtu akikwambia yeye amejenga barabara, amejenga shule, amejenga kituo cha afya, amejenga nini, amejenga nini, mwambie hii fedha inatoka hazina, na hazina ule mfuko ule, msimamizi mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanachanikanguo, leo ni siku muhimu sana kwetu.
Hizi sura hapa mbili mnazoziona ni ngeni kwenu, au sio? Ngeni sio kwa kutuona tu katika uongozi wa ngazi hizi tunazoomba, maana hii ni mara ya kwanza sisi kwetu wawili, Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi. Lakini nipende kuwaambia, ninaomba sana mtuamini, kwa sababu hata waliokuja waliotutangulia walipokuja mlikuwa mwajui, walipokuja mkawapokea wakafanya kazi kwa kadri Mungu alivyowajalia. Sasa kwa sababu sisi ni ina sera ya kupeana kijiti, zamu hii ni sisi. Kwa hiyo ninawaomba sana, mlivyotuona tumejipanga kuwatumikia wanachanika nguo na wanajimbo la Masasi wote, na kama ambavyo watangulizi wamesema, ili tukamilishe lazima tuongeze jiwe lingine la tatu, tunaegemezea tunaposonga ugali, na jiwe hilo ni kubwa, ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Natumaini mambo mengine, kwa sababu mpaka tumefika hapa tulishazungumza na mheshimiwa mbunge wetu tarajiwa wa Masasi mjini, na ameshajua kero zote zinazotukabili kata yetu ya Chanika Nguo katika mitaa yote, na namshukuru Mungu amezungumzia. Kwa hiyo mimi sitaki nirudie tena, kwa sababu nitakuwa narudia yale yale, na nadhani tumefanya mikutano midogo midogo ya makundi mbalimbali, tumejadiliana kero zetu zote katika mitaa yote, tunazijua mitaa yote kero zao. Kwa hiyo mkituamini, tarehe 29 wote mkatoka majumbani, kama alivyozungumza Mama Kasembe, ile kuamka tu cha kwanza kutia kwenye mwinjio, safari kwenda kupiga kura, mkapige kura, mkaipigie CCM, mkamchague Mama Samia, mkamchague Dr. Akwilapo na mkanichague mimi. Baada ya hapo mkapumzike mimi, ngoje majibu ya kazi ambayo mtakuwa mmeifanya. Baada ya hapo kazi iendelee, tutasonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, umoja siku zote ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninaomba sana, hii tulivyoanza safari kwa kushirikiana, tuendelee kushirikiana kwa pamoja, hapo maendeleo tutayapata bila shida. Ushirikiano ni kitu bora sana, na mkifanya ushirikiano tutajenga upendo na kila kitu.
Samia tunasikia,